Kwa majina mimi naitwa Guruvoke, mimi ni mkazi wa Isiolo. Mimi kitu kwanza nashukuru nimeona watu wa Isiolo leo wametokea, Gen Z wamerepresent. Hata sisi millennials tumetokea tukasema leo tushikane na vijana tuseme ukweli, tuna reject hii bill. Mimi yangu point yangu ni ya watu wawili. Ya kwanza ni Zakayo, ningependa ashuke. Ya pili ni kwa MP wetu wale wanaturepresent Isiolo. In case nyinyi ma MP mvote yes ama mkwe absent, mjue tutawa recall, mjue tutasema nyinyi 2027 si mbali. 2027 si mbali. Mseme no, mseme no, mseme no, muimbe wimbo moja. Na Ruto tafadhali wacha mambo ya kutudanganya. Ngoja, Ruto anasema Kenya hakuna pesa. Wanasema wanatafuta pesa zetu, sio? Kivipi? Bibi yao wanaongezewa, wanapatia 1.2 billion kwa budget na wanasema hakuna pesa. Ina make sense wakuu? Aje wao peke yao Gachagua na Ruto wanapatiwa 10 billion ya kuambiwa hii ni budget ya ofisi, mnaweza kula nayo mandazi, mnaweza nunulia nini?
Yes.
Hiyo tumekataa. Kama kuna pesa Kenya, wacha tulale njaa. Viva comrades!
Kwa majina mimi naitwa Abdikadir. Mimi ni chairman ya Isiolo Human Rights Defenders, na sisi kama wanaharakati na majournalist na mayouth ya Isiolo tunakataa Finance Bill 2024. Tumekataa kwa maoni moja na message to our MPs. Message to our MPs. Honorable Joseph Samal, Honorable Mumina Bonaya, Honorable Mohamed Tubi, we are warning you, if you are not going to vote today, Isiolo have no MP.
Mi naitwa Nadi, I'm from Isiolo County. And kama I'm asking, with the taxes that we are paying right now, our people don't have access to clean water. Our girls don't have access to pads. Northern Kenya don't have access to water. Alafu, you want to add the taxes, bana? Hey, make it make sense. Also, message to our MPs, Honorable Tubi, Honorable Sanaman, Honorable Mumina, if you are not going to show up and vote no against the finance bill, pack your bags and go home.
Ruto alikuja wakati ya kampeni Isiolo kutuomba kura. Alisema atashukisha ushuru. Alisema hustler atapanda juu, bottom up, si ndio? Lakini alipoingia ofisi alibadilisha kila kitu. Ushuru amepandisha, ameanza kutunyanyasa kila siku, cost of living inapanda, bei ya mafuta imepanda, hakuna kazi, corruption iko juu. So message ni nini? Ruto must go. Ruto must go.